Ombi la Harmonize linaonekana limefika sehemu husika kabisa, yani yale malalamiko yake au lile ombi lake kubwa kuhusiana na kurudi kwa tuzo ili heshima ya muziki wetu uweze kurudi, nafikiri imefika mahali pake. Zile kelele za Harmonize, kile kilio chake kikubwa kimeweza kusikika, kwa sababu tayari kuna video clip ambazo ameshare kupitia Insta story yake zikionyesha mmoja kati ya viongozi kutoka kwenye Wizara ya Sanaa, Habari, Utamaduni na Michezo akiwa anazungumza kuhusiana na kupokea taarifa kutoka kwa Harmonize na wanalifanyia kazi hilo. So kwa kiasi kikubwa sana Harmonize ameweza kutimiza kwa kiasi chake ile ndoto yake ya kutaka kuona kwamba tuzo zinaweza kurudi kibongobongo na tunaweza kuenjoy, kumjua nani ni nani, nani kafanya nini na nani ameteleza, basi aweze kujiongeza zaidi. Kupitia Insta story yake ameweza kushare hizo video clip. Hebu chukua time yako kuweza kuzisikiliza. Credit zinaenda kwa TBC 1 pamoja na Bob Danta. Asante kwa DSTV na Cheza Pesa.
Nimesoma comment ya ndugu yangu Harmonize na nafikiri hiyo comment labda imechelewa kufika. Sisi wizarani na idarani tayari tumekwisha anza mchakato wa kuanzisha hizo tuzo, na kimsingi hazitakuwa tuzo tu za wasanii, bali zitakuwa ni tuzo za maeneo yote yanayohusiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maana ya kwamba habari, utamaduni, sanaa na michezo kwa pamoja. Kwa hiyo hilo tayari limekwisha anza kufanyiwa mipango, na ndugu yangu Harmonize asiwe na wasiwasi. Hatua za mwanzo zile za maandalizi zimekwisha fanyika na tunasubiri tu kwenda kwao nao watoe mapendekezo, lakini hilo tayari limekwisha fanyika kwetu huku Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Harmonize jana tuliongea na niwaambie tu wasanii ile alichokuwa nazungumza Harmonize kwamba wakisikia BASATA wanafikia kwamba wanaogopa.
Unaogopa kufungiwa.
Harmonize jana mwenyewe alinipigia katika swala hili la tuzo.